Fatuma, mama. Yaani umekaa hapa peke yako. Sio basi twende zetu. Fatuma. Fatuma, kwani nimekosea nini mimi? Fatuma. Fatuma. Niache.
Msichana, nini mbaya? Simama, simama, simama. Nini mbaya?
Hakuna tu. Pole sana.
Msichana yupi?
Fatuma.
Fatuma?
Ana rafiki yangu. Alikuwa ananinyonga.
Wewe si ndio mwenyewe hapa?
Anataka kuniua. Sijui anataka kuniua kwa nini.
Pole pole, njoo nikusaidie. Chukua viatu vyako, chukua viatu vyako.
Za masiku
Nzuri.
kama kunidanganya.
Amna, nilikuwa busy, so sema kutafuta nilikuwa sina.
Napenda sana kujifanya mko busy sana kutafute.
Kazi za nyumbani ni nyingi.
Ah, sio issue. Niko elekea wapi? Nione kama tunaweza pata mahali tazungumza mengi zaidi. Ni mahali gani ambao unaona pako vizuri tuweza keti tukaongea vizuri?
Kwani kile kukutana tutakuwa tunaongea njiani, sio na kwako.
Sio lazima hata iwe kwangu, mahali popote.
Kwako kunatosha, kwa hata mimi sijafika kwenu.
Kwa hiyo ungependelea twende kwangu. I see.
Kwani basi.
Karibu sana. Hata hivyo masiku hatujaonana.
Asante.
Niambie, kuna lolote labda ambalo pata?
Nimepata na makubwa.
Hebu niambie ni gani hayo?
Juzi nilikuwa natembea njiani, kama rafiki yangu ameketi yule Fatuma, lakini alikuwa anakaa kama hayuko sawa. Nilipojaribu kumfuata ili nimuulize ana shida gani, aliamka na kunikaba koo.
Kukaba?
Ndiyo, kwa anataka kuniua.
Lakini si rafiki yako kabisa yule. Nakuwaje rafiki yako kukaba?
Sijui, ni kama ako na nguvu za giza.
Hapa sasa ndo napata ile picha ambayo alikuja kunielezea Beni, lakini wewe ulikataa kabisa hii. Sasa unaona kule imetokezea.
Hata mimi picha naipata. Nimekumbuka venye Beni nilimwona baharini peke yake, alafu akanambia yuongea na msichana, alafu alivyomwona Fatuma akashangaa. Sasa hapo hiyo ilipumzika mbili, imeanza kuporomoka.
Basi hapa kuna tatizo. Kama wewe alishakukuta hayo, basi ni kumaanisha Beni yuko na mtihani tena mzito sana, na hapa wa kumnasua ni sisi, manake linaweza kutokea kubwa zaidi ya labda likutokea wewe. Huyu binti kama hana pacha mwenzake na kuna jini, basi ni kumaanisha amekuja hapa kwa kazi maalum,
Ni kweli.
Sasa hapa kwa kuanzia ni tumtafute Beni kwanza kabla halijampata pia yeye.
Ndiyo, lakini nachanganya Zara, Fatuma. Huelewi ni huyo mtu mmoja ama ni watu wawili tofauti.
Mimi naomba tufanye mkakati na tuchore mpango wa kuwa tunaweza tukamnasua Beni na kumweka sawa.
Ni sawa.
Ijapokuwa mapenzi yako na nguvu sana, lakini nadhani atatuelewa.
Ni sawa. Wewe tumtafute tumsaidie maana.
Sawa.
Ni sawa.
Unajikuta nani kwani wewe?
Najikuta nani kivipi?
Unapenda sana kunifuatilia fuatilia.
Mimi nimekufuatilia wewe.
Sasa wewe nani mwingine?
Nimekufuatilia.
Kila njia zangu nakuona, kila nikitaka kufanya kitu nakuona.
Wasikia, mimi unitishi na wala unibabaishi. Mimi sijakufuatilia.
Okay. Nakutisha. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Wanitisha.
Beni,
Ndio.
kiukweli nimekuja kwako niko na taarifa. Mi Depla amenifuata leo na akanieleza kuwa kuna shida.
Mhm. Shida gani tena?
Ameniambia kuwa amekutana na Fatuma na amemnyonga karibu amuue.
Amnyonga tena, si ni rafiki yake yule?
Ndiyo, ameniambia ni kama anatumia nguvu za giza, ni kama jini fulani hivi.
Nguvu za giza tena. Sasa amewezaje kuponea hapo kwenye kunyongwa?
Ameniambia kuna mtu ambaye amemsaidia, ingawa hakunielezea mtu ni nani na anatokea wapi. Nikaona kama Depla limempata hili, basi na wewe ndio uko katika shida zaidi, ukizingatia Fatuma ni mpenzi wako.
Ndio.
Sasa sijui kama ashaye kukufanyia jambo lolote baya ama bado.
Kuhusu kunifanyia mimi jambo baya bado, lakini wewe venye umenieleza, afu nakumbuka na ile siku nilivyokutana na yeye akiwa Fatuma akiwa na Depla pale, nilivyoachana nao kusonga hapo mbele, nilikutana na tuseme Fatuma, lakini akanambia hajaniona hiyo siku. Sasa kumaanisha hapo labda kuna mtu ambaye amevaa hiyo sura yake.
Basi hapa kuna jambo inabidi tuchukue tahadhari kabla ya hatari haijatokea, sababu kama Depla limemkuta hili, hatujui wewe litakuja kutokea gani tena, kwa sababu yeye labda alikuja huku kwa lengo lake maalum. Sasa ni vizuri tukajitahadhari kabla hajaamua kuchukua hatua ambayo itafuata.
Sasa kama ni kujitahadhari na nasema yule anatumia nguvu za giza, sasa tutamshinda vipi ama tutakabiliana naye vipi?
Kama alivyosema Depla, kuna mtu alimsaidia, basi itabidi tumtumie mtu yule yule ili kujinasua katika hili tatizo. Nadhani hapo tutakuwa tumesaidika sana.
Sasa tutampata vipi?
Mimi acha nimfuatilie Depla hivi, alafu nadhani tutakuja kwa awamu nyingine.
Sasa
Kwa basi mimi nikuache wewe fanya shughuli zako, Lakini utarajie ugeni wakati wote tunaweza tukakuja.
Hamna shida, niko hapa.
Basi sawa.
Poa.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Njoo kidogo.
Habari yako kaka?
Safi vipi? Poa, karibu.
Asante.
Aha.
Nimekuletea mgeni wako.
Subiri nichukue vitu, subiri nichukue vitu. Karibu njoo.
Huyu ni Beni. Yule kijana nikakuelezea. Nilikuwa nimemleta ili uweze kumsaidia.
Kumsaidia naweza nikumsaidia,
but inalingana na imani yako.
Ben,
Naam.
Kwanza kabisa hivi unafahamu kwamba una deal na wasichana wawili?
Wasichana wawili? Ikiwa ni nani na nani?
Kuna Fatuma na kuna Zahra.
Hayo majina nafahamu, lakini ukiniambia ni wawili hapo ndo unanichanganya.
Walikuja kwa wakati mmoja na walitumwa kutoka ujini. Sasa
Nzuri zaidi walikuja wote kwa wakati mmoja.
Hapo kuna uzuri gani? Kwa kuwa amekuja kwa wakati mmoja.
Uzuri upo kwa sababu angekuja huyu jini wa kwanza, basi huyu hatungemtuma.
Hivyo basi ingekuwa vyema upate msaada mapema kabla halijakukuta jambo.
Sawa, kama weza niondolea hiki kikombe cha matatizo, basi niko tayari.
Kwa hiyo wewe umeridhia nikusaidie, na pia imani uko nayo na naamini utasaidika, si ndio?
Mimi niko tayari kwa hilo.
Uko tayari kwa hilo?
Ndio.
Nitasoma dua fupi ambayo na imani itakusaidia. Kikubwa ni wewe mwenyewe uwe unaamini pia.
Nitashukuru.
Hebu toa viatu vyako. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ila shay'in na'budu wa iyyaka nasta'in. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Wewe, nilikwambia nini unafanya nini? Nilikwambia nini unafanya nini?
Mimi nasaidia binadamu wenzangu.
Kwa hiyo wewe ndo wajifanya kumsikia muadhini kuna maji msikitini, si ndio?
Kitu ambacho nakitaka kama huwezi kukipata.
Una kiburi, si ndio? Ngoja nikwambie. Hapa nimekuja kuchukua Beni kuondoka naye. Na simuachi.
Huyu ni mjini, hakuna venye unaweza
Beni leo tumetoka sote.
Nimesema mimi mtoto wapi?
Unakumbuka ukiniambia unanipenda?
Mimi sikujua kwa ni jini.
Sasa umejua. Na mimi leo naondoka na wewe.
Hapa tatizo limeisha. Lakini chenye naweza kukwambia, usipende kuokota okota vitu.
Vitu kama gani?
Beni, ama ni ile kola kwa kule baharini?
Hiyo hiyo ndio imekuletea hizo shida zote.
Kwa hiyo ile ndio ileta matatizo yote.
Hivyo basi wakati mwingine usipende kuokota okota vitu, vitakuweka kwenye matatizo.
Ah, mimi nimekuelewa.
Hapa naona shida sasa imetoka.
Asante.
Sawa sawa.